Now, a Tanzanian slay queen is organizing for a protest on the 28th of October for Tanzanians to boycott the elections that is to be held on the next day, which is 29th of October, 2025. Her strategy is good, but Tanzanians, this slay queen, I've seen she goes to Dubai almost every month. She's a porta potty. Is it potty potter lady? Huh? Naambia fungua mdomo, anawekewa hapo ndani. Huh? That is the person who is organizing a protest for you. Tanzanians, where did you go wrong? Is there a problem? Tanzanians, juzi ilikuwa ni serviette. Tena hii siku ingine hapa kuna msichana mwenye sijui amepika coleslaw. Unajua coleslaw ile yenye mnapatiwa huko Chicken Inn. Coleslaw wamewekewa nyingi, akaipika kama cabbage. Hey.
Pana maandamano tarehe 29 mwezi wa 10 huku kwa majirani wetu wa Tanzania. Hapa kwetu pasipokuwa napo nitaenda huko. Hata passport inasema Jumuiya ya Afrika Mashariki. Jumuiya, si? Aha. Now let me start looking for Tanzanian buddies. Watu tunaweza kuendana kwenye sekta ya wenda wazimu.
MaGen Z wa Kenya wanasema ya kwamba wamerudiana na rais wao, lakini kuna shughuli fulani imepatikana mahali fulani. Watanzania wanasema ya kwamba wanahitaji wa Kenya tarehe 29 waende wawasaidie maandamano. Kwa hivyo maGen Z wa Kenya tujiandae, tuvuke boda, tuingie pale mtiririko, eh? Tukishaingia pale kimtiririko mwenendo, tuende tuvuruge Tanzania. Sasa tunajipanga kwenda Tanzania sasa. Wameitisha usaidizi, wanataka backup. Juu wale waoga kidogo, waelewa, waoga kidogo kidogo pale. Lakini tunataka tutoke hapa Kenya, tuvuke boda, tuende Tanzania tuwasaidie, ni wenzetu wale wametuomba, wametuomba usaidizi kwa sababu wao wenyewe wanajua wao wanyonge, hawawezi, hawajiwezi. Lakini sisi tuliacha maandamano, tuliacha kuvuruga. Sasa tumerudiana na president. Kwa hivyo tunataka kukuja tuwasaidie, mama kuwa tayari.
Jameni, ndio sisi hao. Viumbe tangulizi, viumbe vinavyodondoka wa Tanzania. Mumesema no reform no uchaguzi. Reform kwa Kiswahili mnasemaje? Reform kwa Kiswahili ni mabadiliko hakuna mabadiliko, hakuna nini uchaguzi. Haki ya nani? Viumbe vitangulizi wa Tanzania jameni. Wazeni niwaambie, iwapo mtaweza hii wa Tanzania, tutawapigia saluti kama Wakenya. Lakini kuna mmoja pale Munara anaitwa Manara amesema hakuna maandamano tarehe 29 mwezi wa 10. Watanzania mkiweza hii jameni, mkiweza hii, sisi Wanyake tutawapigia saluti. Watanzania mkiweza hii jameni, tuko pamoja kabisa. Na huyo Manara kalieni yeye ngumu, kalieni yeye ngumu. Mumesema tarehe 29 imunatiki. Munatiki tarehe 29. Ai jameni, sawa sawa. All the way wa Tanzania, all the way. Tarehe 29 all the way, kwani iko nini? Hey.
So, news just in, Tanzania are planning their first ever maandamano. Tanzania, of all places, Tanzania. Hey, this is going to be a fun one. And the maandamano is scheduled for October 29th. If you don't know, the elections in Tanzania will be on the October 26th. So 3 days after the elections, maandamano. And I feel like it's going to happen because right now, apart from Mama, there's no one else who has actually been whitelisted or been given a go-ahead by the electoral body to contest. I mean, what the hell?
Just let me know down in the comments. Do you feel like Tanzania will do it? Do you feel like ni waoga? Do you feel like they will still go around with it? If you're from Tanzania, let me know. Mumeipanga aje? Yeah? Do you need Boni? Tuwapatie Boni ama mko na Boni wenu? Let me know. Let me know hapo kwa comment section. Let's discuss it. Tujadiliane hapo down. Peace.